Last Boni, unaozungumzaje mchezo? Naona Dodoma kama wamebonyeza ile pattern yenu kuzuia zile goli nyingi za kushinda hapa. Goli moja lilikuwa tabu sana leo kupata.
Timu kubwa, timu kubwa tu. Dodoma walichoshindwa kuelewa, walisahau kuwa mwanaume halali njaa ila anachelewa kula. Ndio kilichofanywa na Young Africans. Wamebana, lakini mwisho wa siku tumewapiga goli kimoja, ili goli moja leo kwa sifuri limetupa alama tatu, kama alama tatu tulizozichukua Novemba 5, 5-1 dhidi ya Simba. Kwa hiyo magoli yanaweza kawa mengi, alama ni zile zile, goli linaweza likawa limoja na alama zikawa zile zile. Mechi imemalizika, tumechukua alama tatu, tunaangalia mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa, tutapata chochote kitu, tukichukua tatu inshallah, matokeo yatavyokuwa ni inshallah, kwa sababu unavyomaliza mechi ndo unaelekea kulitetea taji lako, au kama unaenda kulikosa unajua kabisa hapa nalitetea au nalikosa. Kwa hiyo hii imeisha, tunaangalia inavyokuja. Kama ilivyoisha ile ya Kaitaba pale, ndio hii hapa imeisha, tunasubiri ya Mashujaa.
Kagera nani Dodoma ni kama walikuwa wanaitafuta sare, na kuna nyakati kama mwamuzi alikuwa anacheza Bundesliga kipigwe, ama ulikuwa unamzungumziaje mwamuzi?
Dodoma Jiji walikuwa wanatafuta flow zile zile za Kagera Sugar, lakini walisahau kuna Mudathiri akachomoa betri, ngoma ikaingia. Kwa hiyo walikuwa wanasumbua tu mahakama, lakini kesi ilikuwa lazima isomwe, wafungwe, waondoke, wakaendelee kulima zabibu. Wamefungwa, wameridhika, hata goalkeeper wao ambaye alikuwa anafanya vitu vya kitoto na mabeki zao, mwishowe walipokuja kufungwa waligundua kwamba walikuwa wanakosea, lakini ndio muda ulikuwa huko upande wao. Mechi ikaisha, Young Africans tukachukua goli moja na alama tatu. Tunaangalia sasa mchezo unaokuja. Kwa hiyo stori za Dodoma Jiji na Young Africans zimeshaisha. Sasa hapa ni kuelezea maudambu udambu ya Mudathiri, maudambu udambu ya Gift Fred, Joseph Guede, striker la mabao.
Gwede.
Najua swali lako ni la kiuchonganishi, lakini striker huwezi kumrate kwenye dakika 90 ukiplus na zile 20 alizopewa kule Bukoba. 120, hata kama unamsajili Ronaldo Messi kwenye timu yako, asipofunga huwezi ukaanza kudoubt uwezo wake. Unasubiri unampa mechi 5 mpaka 6, unaangalia anafanya nini. Kikubwa unaona ile mentality ya mshambuliaji ipo, receiving ya mpira, akipiga mipira unaona ability ya mchezaji anavyo drive mipira kuelekea lango la mpinzani, unamrate hapa kweli naye au sina. Kwa Joseph Guede ni striker ambaye na matumaini naye makubwa sana. Hajafunga mechi ya Kagera, hajafunga leo mechi ya Dodoma, pengine atafunga hata hat-trick kwenye mechi ya Mashujaa. Ni jambo la kusubiri, lakini ni striker ambaye nimemverify kabisa, anapaswa kucheza Young Africans. Pengine hata angeweza kupewa ile namba ya Fiston Kalala Mayele, lakini ni kwa sababu jezi ameogopa itakuwa nzito, lakini ni striker ambaye ana kila kitu. Ni hizi changamoto za hizi mechi mbili ambazo wametukazia kazia hapa. Ukiangalia Kagera miaka hivi karibuni wanapokuwa Kaitaba wanakaza sana. Ukiangalia Dodoma Jiji pia miaka hivi karibuni akija kucheza na Yanga hapa Azam Complex Chamazi huwa anakaza sana. Mechi ya mwisho hapa tulikuwa tunataka tushinde tutangaze kuwa mabingwa, walitukazia, lakini muda huyu huyu ambaye amewaua leo akaja akawaua, baadaye Faridi akasindilia msumari wa 4, mechi ikawa imeisha 4-2. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, lakini wameshafungwa. Mashujaa nao wanajiandaa kuja kufungwa, ni mwendelezo tu wa kufunga funga watu. Sasa Stephane Aziz Ki ambapo atapokuja kuendeleza mwendelezo wake, ndipo zile 5G utapokuwa unaziona. Mimi nilikuwa naambia watu Aziz Ki ni moyo wa Yanga. Mfano mechi ya Tabora United ilikuwa inaisha draw, lakini akaamua kwa mkwaju wa free kick. Angekuwa Kagera, mimi na imani leo tulikuwa tunaongelea pointi 3 za Yanga Kagera, kwa sababu kuna mazingira set pieces yalitokea, lakini kulikuwa hamna mpigaji mwenye ubora kushinda yeye. Hata leo zimetokea set pieces na kona ambazo zinapigwa mpaka mashabiki tunaanza kuomba sasa wapige pasi fupi fupi kwenye kona, kwa sababu hamna ile visionary ya mamlaka kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki anarudi na uzuri Burkina Faso washaga mashindano, ni jambo la kuweka logistics vizuri, arudi kwenye timu aje afunge magoli. Kwa hiyo tegemea kumuona Joseph Guede akifunga, kwa sababu assist atakuwa anazipata kwa kina Pacome na kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo usidoubt kuhusu kama una doubt kwa Paomari sijui kwa Paomari sijui kwa Freddy Fuledi, ni wale, lakini kwa Joseph Guede mali imo, magoli yapo.
Kuleti ndo mchezaji gani?
Si kuna mshambuliaji wao amefanana na Onyango mpya amemsajili anaitwa Fuledi sijui Fuledi sijui Furedi, simkumbuki. Afu kuna huyo ni sijui ni Jobe anaitwa Jobe sijui Jobe, yani haieleweki kwa sababu mwenye rasta wako wengi.
Au ndo ule Jobe mwenye last?
Kuna ule mwenye rasta kama Dulla Makabila sijui anaitwa Baba Karisari, kuna mwingine naye ana virasta vya udambu udambu, kuna huyo mzee mtu mzima Fuledi ambaye naambiwa kwenye mechi 2 na magoli 7, kwenye mechi 30 na magoli 28, lakini ni mechi karibu ya 3 ya ligi kuu NBC, hata on target yana. Kwa hiyo namba mimi niliwaambia watakaa nazo afu wataona kiwanjani mali imo au hamna. Na wote mnajua kabisa ukimchukua Joseph Guede ukamchukua na Fuledi unaanza kuanza na nani? Utaanza na Joseph Guede hata kama hajafunga, kwa sababu amekuonyesha ile nia ya mshambuliaji kulitaka goli.
Mtani ni kama bado ana matumaini na ubingwa, lakini pia akikuangalia wewe anaona ni kama anakuhesabia tu siku unakufa pale sasa hivi.
Anavyonihesabia na mimi ndo ninavyomhesabia. Kesho anaenda kukutana na Nyuki wa Tabora, sio mechi nyepesi. Tabora last time anacheza na Yanga alikuwa kwenye neutral ground pale Dodoma na alitusumbua sana. Sasa kesho anakutana kwenye sebule yake na Dunduka, sijui itavokuwa, lakini ni mechi ngumu ambaye simuoni Simba akifurukuta akichukua alama zote. Akichukua zote labda Babu Saido apewe penalty akapige wachukue alama, lakini kama hawatapewa penalty sioni wakifurukuta. Kuja kwenye mechi ya Pwagu na Pwaguzi tarehe 9 pale CCM Kirumba, sioni kama kuna mtu anaondoka na alama. Wataondoka na moja moja na moja wataiacha bodi ya ligi. Mwisho wa siku gap lazidi kuongezeka na watu wanaenda kupoteana. Kwa hiyo
Utamani kumuona Azam anamfunga Simba?
sitamani hata kidogo. Unajua Pwagu na Pwaguzi wanapokutana wanatakiwa wasumbuane, mechi ishe moja moja. Unajua mechi inapoisha moja moja, gap la kuwa kwa Azam, kwa sababu Azam naye anautaka ubingwa, usichukulie poa. Na Simba akichukua moja na Azam akachukua moja, sisi kwetu wananchi inakuwa ni haweni kuliko Azam akichukua au Simba akichukua. Tunaona kama pressure inakuja. Kwa hiyo acha Pwagu na Pwaguzi wapigane, wagawane alama, maisha mengine yaje. Ikitokea hata kama wote wanaweza kufungwa kwenye hiyo mechi, wote wafungwe. Yaani ikitokea kwenye mechi ya Simba na Yanga tarehe 9, kama inaweza Simba sijui na Azam, kama inawezekana ikiwapendeza bodi ya ligi walete hiyo sheria mpya, yani mechi ishe wote wamefungwa, itakuwa furaha.
Simba na Azam.
Lakini kuliko mmoja ashinde, bora wote wa draw. Sisi tuendelee kupunguza lile gap, tukigeuka hivi nyuma tusimuone mtu. Na katika ubingwa ambao mnadhani kwamba tutachelewa kuuchukua ni huu, lakini ni katika ubingwa ambao tutawahi kuuchukua kwa mechi nyingi sana ni huu hapa. Simba wasiwadanganye kwa kushinda hizi vigoli vyao vya penalty, Azam wasiwadanganye kwa hizi nne zao tatu zao wanazoshinda hivi karibuni. Hapa katikati ligi inaenda kuchanganya na kuwa ngumu, wamekutana na mechi ambazo sio ngumu sana kwao compare na Yanga, na bado Yanga sisi hizo tumeweza kupata angalau alama kwa kila mechi. Kwa hiyo kikubwa tusubiri mzunguko wa pili, tutaona nani anaenda kutetea ubingwa, kama ni Yanga tunatetea ubingwa wetu au kama ni Azam anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Stori za Simba na ubingwa wa ligi kuu ya NBC haupo kabisa msimu huu. Haupo kabisa msimu huu. Stori za Simba na ubingwa hazipo. Atagombania mshindi wa pili au mshindi wa tatu, lakini ubingwa bado ni mali ya Young Africans. Ikitokea ameteleza, unaenda kwa Azam FC. Wao ni madunduko wakichukua ubingwa, ndugu yangu.
Shukrani.
Shukrani sana.